Unategemea kuondoka saa ngapi? Akasema mapema sana, asubuhi takribani saa 3 hivi. Nikamwambia sawa, si unaenda kushinda huko huko? Akasema yeye anaenda kushinda huko huko. Akawa hajui kwamba kule anakoelekea mimi ndiko nakoelekea. Kesho yake saa 3 asubuhi yeye anatoka anaelekea huku na mimi natoka naelekea huku, lakini tunaelekea sehemu moja. Kilichoendelea hapo ni kwamba ile simu yangu yenye laini mpya nilikuwa nimeizima usiku kucha. Kwa sasa nikawa nimeiwasha. Wakati naondoka pale nikawa nimeiwasha ile simu yangu yenye laini mpya. Message zikawa zinaendelea kuja pale, message ni za kashfa kwa kweli. Maana yake kumbe hata usiku alivyokuwa ananibembeleza alikuwa ananibembeleza kinafiki bwana mwandishi. Alikuwa anamtumia message huyo bwana, anamwambia hili lijanaume limerudi hapa limenuna sura, sijui kama amepaka mafuta ya bunduki. Mimi nimepaka mafuta ya bunduki mimi?
Jamaa aliendelea kusimangwa kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi na mkewe bila mke wake kufahamu anachati na nani. Jamaa aliendelea kupokea SMS nyingi sana zilizomuumiza.
Anasema watu wengine hawajui hata maana ya kupendwa, anamuita baby kaninunia. Sasa hiyo baby ya kulazimishana hata mimi mwenyewe sitaki vivi. Limerudi tu na maasila yake huku hata simuelewi. Kila nikimbembeleza kaninunia na kutafuta na wewe simu umezima. Kwa nini unanizimia simu baby? Basi mimi nikawa ndo naelekea huko kwenye hiyo guest. Kumbe wakati mimi naelekea guest sasa, huyu mwanamke anakwenda kwa shoga yake. Lengo lao ilikuwa ni kwamba shoga yake akishafika guest pale pamoja na mke wangu, wakishamuona huyo baba halali wa mtoto wao, shoga yake ondoke na mtoto akazurule huko ili arudi kumpitia jioni. Mke wangu alikuwa na gari. So, kama nilivyokuambia kwamba magari tunamiliki wenyewe kutokana na biashara ambazo tunazifanya. Mimi nilivyofika guest kule nikatuma message, nikamwambia mimi tayari nishafika, niko hapa na kusubiri, usichelewe basi. Naye akajibu akasema nakuja mara moja. Chungulia dirishani, naiona gari ambayo nimemnunulia mwanamke kwa pesa yangu imepaki pale kwenye maegesho, na dakika hiyo hiyo simu yangu ikaingia message akinijulisha kwamba ameshafika.
Basi mdogo mdogo yule mke wa huyu jamaa akaanza kupanda sasa kuelekea kwenye chumba alichokubaliana kwamba anamsubiri hapo.
Wakati wao wanakuja, mke wangu alikuwa amemwacha shoga yake mapokezi, anakuja na mtoto sasa. Mimi niko bafuni kule nimefungulia bomba mpaka mwisho. Yaani machozi yanashindana nguvu na maji. Kila nikitaka kutoka bafuni nakuta machozi bado yapo. Yule mwanamke kafika pale, hajakuta mtu, kajibwaga kitandani. Lakini mimi kule ndani nikakata shauri, ni bora nitoke tu, nitajifungia bafuni mpaka saa ngapi? Natoka ile Hamad, tukakutana jicho kwa jicho. Moyo wangu ulifanya pah. Na yeye mwenyewe alipatwa na gagaziko asijue nini anafanya. Wakati huo mtoto wetu alitoa ukelele, baba, akanikimbilia mwilini. Basi nikaishiwa nguvu pale. Nikajikuta napiga magoti taratibu naanguka chini. Huyu mwanamke kwa namna ambavyo alikuwa amevaa ni dhahiri kabisa alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kufanya uchafu. Alikuwa amevaa yale magauni wenyewe wanaita transparent, yani kila kitu kilichopo ndani watu wazima wanajua, na amesahau kwamba yeye ni mjamzito hapo alipo, na ujauzito wake una miezi 8, bado mwezi mmoja tu ajifungue.
Ripoti ya leo ubaoni.
Siku ya aina hii bwana, usiombe ikukute yani, kwani huwa ni siku mbaya sana katika maisha yako na haiwezi kutoka kwenye akili yako.
Katika siku ambazo sipendi kuzikumbuka ni siku hii. Mke wangu alijikuta amepatwa na fedheha kubwa sana. Mimi nisijue nini nafanya. Hali aliyokuwa nayo alikuwa amepatwa na mzumbao, na mimi nikiwa pale chini sina nguvu, lakini niliweza kutamka maneno machache sana. Nikamwambia mke wangu, usije ukadhani mimi nipo gizani kabisa nisijue hata dogo unalolifanya kuhusu mimi moyoni mwako. Ajabu, nilivyomaliza tu kutamka kauli hii nilipata nguvu, nikanyanyuka, nikambeba mwanangu. Nikataka kuendelea kusema, lakini nikamwangalia yule mtoto asiyekuwa na hatia kwa heshima yake, tusije tukamvuruga kisaikolojia. Sikutaka kuendelea kusema chochote, nikambeba nikatoka naye nje. Pale nje eneo la mapokezi nikamwona shoga yake anajifanya hajaniona, nikamsalimia. Alibabaika sana kunijibu. Nikataka kuachana naye, moyo kasita. Nikamwambia nashukuru sana shemeji. Moyoni mwangu anajiambia ina maana uchafu wote anaofanya mke wangu huyu naye anashiriki.
Jamaa aliona isiwe tabu, akaondoka eneo la tukio na mwanaye.
Mimi nikamchukua mwanangu nikaingia naye kwenye gari. Kajisi kama kuna mzigo fulani mzito sana nimeutua ndani ya moyo wangu.
Nikalalia kiti kile kwa nguvu, nikijinyoosha kwa uchovu mwingi. Baadaye nikajikuta na tabasamu, sikuelewa kwa nini. Nikafikiria niende wapi. Nikaona ngoja nipite baa kwanza nikapate mbili tatu kwa ajili ya kuchangamsha. Sema safari moja huanzisha nyingine. Nikiwa baa pale nikasema najipendelea mimi, lakini vipi kuhusu mwanangu? Mwanangu alikuwa anapenda sana kutembelea Bagamoyo. Basi kaona itakuwa ni wasaa uwashe gari mpaka Bagamoyo kwa ajili ya kwenda kumfurahisha mwanangu. Ilikuwa ni majira kama saa 5 hivi asubuhi. Kwenda zetu Bagamoyo huko, nikamfurahisha mwanangu kwa kadri nilivyoweza. Mpaka nakuja kurejea Goba majira kama saa 11 hivi, sikupata simu wala message kutoka kwa mke wangu. Muda ule nilikuwa nimeona kwamba imekuwa ni mapema sana na nafsi yangu ilikuwa nzito sana kuelekea nyumbani. Basi nikageuza gari kuelekea sehemu nyingine. Unajua unapokuwa na fedha unakuwa mtu wa viwanja sana. Kapita baa moja, sikitika sana, nilikuwa nikitembea baa hadi baa nikiwa na mtoto mwenye umri mdogo. Mungu anisamehe.
Basi baada ya mizunguko yote ile aliyoifanya kutwa nzima, aliona ni bora sasa arejee nyumbani akiwa na mtoto wake ili aweze kuona maisha yanaendeleaje pale nyumbani kwao.
Fika pale nimeegesha gari yangu vizuri, panda ngazi, ni kimya. Kajiuliza mwanamke hajarejea nyumbani au vipi, imekuwaje? Ukimya ule ulinishtua sana. Najaribu kufungua mlango, naona mlango unaitika, kwa maana mlango funguka. Naingia ndani, napiga hatua, moyo wangu ulipatwa na ganzi kidogo. Pale chini kuna karatasi imetupwa inaonyesha ina ujumbe, na ile karatasi imefunguliwa. Karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa maandishi makubwa ambayo hata mtoto mdogo anaweza akasoma. Taratibu nikajiongea mpaka kwenye ile karatasi, nikainama, nikaiokota. Ujumbe niliokuta kwenye ile karatasi bado unaishi mpaka leo katika akili yangu. Ni ujumbe mzito ambao sintokaa nikausahau. Ujumbe ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: kuhusu kufa kwangu asilaumiwe mtu yeyote. Ina maana mke wangu amekufa. Ule ujumbe ukaendelea ukisema ila nilaumiwe mimi. Nasema napenda niweke hadharani kila kitu kuhusu mtoto wangu
Ni kitu gani sasa huyo mama ameweka hadharani kabla ya kupoteza maisha? Ni kitu gani hasa alichokiweka hadharani huyo mama kabla ya kupoteza maisha? Tukiishia hapa leo itakuwaje? Najua huko mnalalamika. Hapana, tunaendelea. Ujumbe ulieleza nini?
Janet, si wa mume wangu, japo kwa kipindi chote alikuwa anajua ni wake. Haya maneno ndio yale yalikuwepo kwenye hiyo karatasi ninayoikumbuka. Yanasema baba yake anaitwa jina sintolitaja ukweli, na mhifadhi huyu mtu. Alinipa mimba nikiwa ndani ya ndoa yangu. Natubu kwa wazazi wangu na mume wangu pia. Mniombee niendako nipunguziwe adhabu ya kaburi. Mwisho nawaomba hili neno. Sema mwisho nawaomba msije kwenye sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu, mje kwenye mazishi. Mwisho wa kunukuu. Sikuwa nimemuona mahala alipo. Nilivyoingia kitu cha kwanza kukiona ni hii karatasi. Maana yake hiyo karatasi ndio inanijulisha kwamba mke wangu hayupo tena duniani na sijui sasa mwili wake uko wapi. Baada ya hapo mimi niliendelea kupiga hatua nikitafuta huo mwili ulipo. Kitu cha kwanza nilichokiona ni maboksi tofauti tofauti ya dawa zilizofunguliwa na kutumiwa. Kumbuke katika historia nieleza kwamba mke wangu alikuwa ni mfamasia, yani alikuwa ni nesi. Kwa hiyo taaluma ya madawa anaijua vizuri. Kwa hiyo taaluma yake ndio iliyomwangamiza bwana mwandishi.
Kwa hiyo alitumia dawa, kumbe alizichanganya. Unazifahamu hizo dawa?
Dawa nazijua, dawa takribani aina 6 mpaka 7. Na hizo dawa sintopenda nizitaje kwa sababu ya kiusalama. Sijui alikuwa amefariki muda gani, lakini inaonyesha kwamba alikuwa amekufa muda mrefu kwa sababu ule mwili tayari ulikuwa umeshaanza kuvimba. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekiona ni rangi nyeusi kama damu iliyokauka hivi, ambayo ilikuwa imekaukia michirizi ile baina ya midomoni, masikioni na puani. Ni kifo cha kutisha kweli. Bwana mwandishi, kinachonisikitisha mimi ni kwamba huyu Janet nimemlea mtoto ambaye si wangu, sawa? Je, aliyefia tumboni, pengine huyu ndo alikuwa halali yangu, zawadi kutoka kwa Mungu, lakini mke wangu ameamua kufa naye. Sasa anakufaje na mwanangu tumboni? Anakufaje sasa?
Do. Inauma sana, ndio maana jamaa pia ameonyesha hisia hapo kwamba anaumia. Pole sana jamaa. Na baada ya hapo sasa ilikuwaje?
Kilichoendelea nilikuwa nimefuata tu taratibu za kisheria kuwafikishia wanaohusika. Nikafikisha kwenye mamlaka husika kuelezea habari iliyotokea. Nilipata msukosuko kidogo, lakini baadaye nilikuja kuachiwa baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Kwa kuwa tu kwamba zile messages sikuwa nimezifuta na ujumbe wa maandishi ambao marehemu alikuwa ameuacha nilikuwa nao, hii ilinisaidia kidogo kuniondoa katika misukosuko hiyo. Lakini msukosuko ulikuwa ni mkubwa sana. Ukumbuke kwamba tulikuwa tunaelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya ndoa yetu. Yale maadhimisho yalifanyika. Dhamira ilikuwa ni miaka 10 na miaka 10 ilishatimia na watu walikuwa tayari washajiandaa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo yale maadhimisho yalifanyika, ila tu ni kwamba katika ile meza ya wageni rasmi nilikuwa mimi na mwanangu mpenzi Janet. Kwa sababu shughuli ni ya kwangu mimi, watu walilazimika wafate matakwa yangu mimi. Kama nilivyokuambia mwanzo, sikuwa nimetegemea michango ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kuamua. Na kuhusu support ni kwamba watu walinisupport kwa sababu niliwaambia kwamba mimi nimeamua kumsamehe mke wangu huko aliko, na ningeweza kumsamehe hata kama asingechukua hatua hiyo ya kujua. Kwani mara ngapi nimekuwa nikimsamehe? Jambo likishafikia katika hatua kubwa kama hiyo, hakuna siri tena mpaka hapo. Ndugu walilipokea kwa mapokeo tofauti. Wapo ambao waliniona mimi mzembe, sawa, lakini kuna wale ambao walinipongeza wakaniona kwamba mimi ni mwanaume jasiri.
Pole sana jamaa, maana bwana hii mambo hii acha kabisa. Sasa kwa nini wewe umeamua kumtafuta baba wa huyo mtoto wakati ungeweza kupotezea tu na maisha yangeendelea?
Janet anakuwa iko siku atakuja kuniuliza maswali ambayo mimi nitashindwa kumpa majibu yake, na ninaamini baba halali yupo. Kama hanisikii basi atakuja kuambiwa. Hii ni media, inafika sehemu tofauti tofauti. Kwa atakapopata taarifa hizi asisite kunitafuta, nitampa mali yake. Mimi mpaka leo sina mtoto. Ikumbuke kwamba mke wangu alifariki na mwanangu tumboni. Kwa hiyo siwezi yani kujidanganya mimi kwa nakala kivuli wakati picha halisi ipo. Ninaamini kabisa kwamba huyu bwana yupo, jina lake ninalifahamu, lakini haikuwa sahihi kulitaja hapa. Wana ndugu kwa namna moja au nyingine watakuwa wanamjua, nikimaanisha upande wa mke wangu lazima watakuwa wanamjua miongoni mwa marafiki, kwa sababu jambo hili halikuwa siri. Mimi ninaamini kwamba huyu mtu yupo, tena yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo aondoe shaka, mimi sina kinyongo naye, sio nitamfanyia kitu chochote kibaya. Kudhihirisha tu hivyo ni kwamba mwanae ninamlea kwa salama na amani mpaka sasa hivi yupo kidato cha kwanza na anasoma shule ya international.
Asante sana kwa mkasa mzuri kwetu sisi ambao tumeusikia, kwa sababu unatufundisha mengi, lakini ni mbaya kwako kwa sababu umekuumiza sana. Nimepata SMS nyingi sana, watu tayari wameuomba huu mkasa urudiwe tangu siku ya jana. Yani watu wanasema ni mzuri, una mafundisho, wanatamani sana uendelee kusikika. Basi nafasi itakapotolewa wa kuchagua sasa ni ripoti zipi uweze kurudiwa, unaweza na hii pia ukaiomba hapo baadaye tutakaporuhusu ili uweze kupata nafasi ya kuisikiliza tena. Pole na hongera sana, umeweza kusimulia kiasi kwamba wengine tumejifunza kupitia stori yako. Sasa kuna kipi ambacho unatamani Mtanzania au yule ambaye anasikia sasa hivi aweze kuchukua kutoka kwako?
Katika swala zima la kuoa au kuolewa, swala la kurupuka kwa sababu tu ya mapenzi ya kimaumbile, pengine kumpenda mtu kwa nje, ni sumu kubwa. Utafiti mkubwa unatakiwa ufanyike kujua nasaba ya mwanamke, familia yake na kadhalika na kadhalika, lakini si swala la kurupuka. Tufuate wazee wenzetu miaka ya nyuma huko, tunaona kama vile waliishi maisha ya kishamba, lakini mimi naamini kwamba ndio maisha ambayo yanastahiki. Anafuatwa mzee, anaelezwa kwamba mimi nataka kuoa. So mzee anaijua historia, yeye anaweza akakuonyesha familia ambayo pengine maadili yao yanaweza kaa yanaridhisha. Sawa, na siku hizi watu wanasema mimi sioi familia bana, mimi naoa mke. Sasa kuoa mke ndo kama hivyo.
Hayo ndiyo mambo ambayo jamaa ameamua tuweze kuyashika katika mkasa wake. Asante kwa Airtel ambao ameturuhusu kutuma pesa bure kabisa. Hakatwi mtu hapa. Unapiga tu nyota 150 nyota 66 alama ya reli, alafu unachagua tuma pesa. Hii ni bure kabisa, hakatwi mtu hapa. Livingstone Mkoi, asante sana kwa mikasa yenye kufundisha kama hii. Na tunavyozungumza, Livingstone Mkoi tayari yuko Mwanza. Kwa hiyo mkazi wa Mwanza, itumie hii namba ya simu ya Livingstone Mkoi, mtayarishaji wa ripoti ya leo, 07135757 18, 07135757 18. Bwana Mpoki, unasalimiwa na jamaa yangu anaitwa Big Tax kutoka Lumo Mwanzo pale. Anasema huyu jamaa huyu da kiboko.
Eh?
Alafu na kina dada kama watatu hivyo wamenitumia ujumbe. Naona hapa wananiambia wanataka jamaa, no, jamaa wako tayari kuolewa na huyo jamaa.
Nipe namba zao. Ah, kwa sababu jamaa ana huruma eh.
Inataka moyo.
Wapo tayari, nitawaunganisha na mshikaji kama atakuwa tayari.
Inataka moyo. Na nyinyi mnaotusikiza huko jamani, mfanye DNA. Mkuta mtoto uwepo yako ya kawaida, mtoto anapua kama Papa Wemba.
Hatujasikia.
Huko mliokuwa majumbani jamani, mfanye DNA. Unamsomesha mtoto mpaka chuo kikuu afu unakuja kujua so wako. Hayo mamuvi yake yakoje rafiki yangu eh? Mtoto masikio tu hivi kama kona za bajaji. Unaambia huyu jamaa mbona afanani na mimi? Naambia huyu mtoto yani mama yako. Sasa yule mama yake ile mtoto kafanana na bibi yangu eti. Kwa hiyo bibi yangu wewe ndio umezaa naye, si ndio? Mtuonee huruma jamani. Huruma basi.